Stand Records. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Have mercy. Me just don't know what to say. Me don't want to sound perfect, but forgive and help us to get back to you. This is what the Lord said. Do not be afraid of them, for I'm with you, I will rescue you. You have been appointed today to the nations and kingdoms to make or break and so. Ask them to repent, ask them to repent. Chanting a new prayer.
Jambo la kwanza, ili ufike mahali penye hakuna mwingine atafika na ni wachache watafika peke yake. Mko tayari? Kama unaimba nyimbo za Injili ama unaimba hizi zingine za disco, si ni kweli? Jambo la kwanza la kuzingatia, nitaongea hivi nikipita katikati. Sisi wote ni wanamuziki. Sasa msione ati RUFFTONE ni ule msanii. Hii shati ni ya mtumba, ni shilingi 300. Sasa mimi nikaa nyinyi tu tuko pamoja, si ndio? Hata wengine mnanunuanga kwa supermarket, mimi nanunua mtumba. Sasa jambo la kwanza ndio usikue na kusitasita ni kumheshimu Mungu. Sema kumwogopa Mungu. Sema hiyo. Sema hiyo. Sema hiyo. Kwa nini nasema hivi? Ukimwogopa Mungu, yeye ndiye alikuumba na anajua nguvu yako na anajua uvivu wako na anajua tashwishi zako. Na kuna sheria ameziweka zisipofuatiliwa na mwanadamu, upende usipende, utakaa ni kama unatoboa, lakini utaanguka hapo mbele. Unanielewa? Ukiwa unamheshimu Mwenyezi Mungu, utampa talanta yako. Na ukimpa talanta yako, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu amesema zifanywe na zisifanywe. Si ni kweli? Kwa mfano, kama wewe ni mwimbaji wa disco na unamuogopa Mungu, huwezi toa wimbo Makueni, unajua jamii nzima inaisikia, na wewe unazungumzia jinsi ya kukunywa pombe na kupiga bibi na haujali. Kama uogopi Mungu utafanya hiyo, si ni kweli? Na utafanya hivyo, watu watakwambia ni poa, lakini utasahau ya kwamba pia utazaa mtoto na baada ya miaka kadhaa atasikia mama ama baba aliimba wimbo ya hiyo wimbo, pengine uliita kreti 10 za Tusker. Hiyo ndio jina ya wimbo. Kreti 10 za Tusker ndio poa, nini nini nini. Within a very short time your kids will start singing that. Kitu jambo la pili, ningependa mfuatilie kuwa na maono. Sema kuwa na maono. Sema kuwa na maono. Ukiwa na maono makubwa, yule ambaye ataweza kuzifanya zipate kustahimili ni yule Mungu mkubwa unayemheshimu hapo mbele. Namba moja nimesema ogopa. Namba mbili nimesema kuwa na maono. Sasa ukiwa na maono makubwa na yule ambaye anakusimamia katika hali ya kufanya maono yako hayo makubwa ni Mwenyezi Mungu, hapo utafaulu. Nasema hivi kwa sababu gani? Wewe umezaliwa hapa, wewe umetoka Makueni na kweli unajua Kikamba kikamilifu. Sasa shida inakuwa wewe ungependa kwenda kuimba kwa ile kanisa na uimbe kwa matanga na ujulikane na watu 50, alafu ukitembea unatembea kama bata mwenye amenyeshewa. Sasa wewe ushikiki. Wewe umeimba karibu miaka 5 ama miaka 10 katika hali ya Ukambani na umetulia hapo, unasema wewe ndio mkubwa wa Wakamba. Umenielewa? Ili hali kuna kabila 42 katika nchi hii. Unanielewa? Afrika pekee iko na manchi nikidhani zaidi ya tuseme 52, si kweli? Na ili hali Afrika sio bara peke yake, tuko na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hivyo ukiwa na maono makubwa utatamani ulimwengu mzima. Sema ulimwengu mzima. Kwa hivyo kama umelikuwa hapa, kama ni kwaya ama kama ni mwimbaji wa kibinafsi na umekuwa ukiangalia tu Makueni, tafadhali ambia yule Mungu mkubwa ambao unamheshimu pale mbele ya kwamba akufungulie. Mimi nimekuwa na marafiki wengi katika manchi za nje, na unapata kuna Wakamba wanatoka hapo wanaenda Ulaya kuimbia Wakenya kule Amerika. Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Sasa wacha niulize, Uko na passport? Uko nayo? Wewe uko na passport? Hauna passport? Unaona sasa ndio nakwambia kwa imani. Kwa imani inamaanisha kama wewe ni Musa, Mungu akikwambia enenda pale na umeona kuna bahari, wewe unaenda kwa imani na bakora ukijua Mungu atafanya nini? Sasa inamaanisha kuwa tayari na bakora yako. Mwenyezi Mungu anatumia kenye iko kwa mkono. Mnanielewa? Imani na kenye iko kwa, umenielewa? Sasa Musa akiambiwa piga maji haipigi teke, anaipiga na bakora. Wakati Musa anaenda kwa Farao, anapata wachawi wanafanya vizengo, si ndio? Yeye pia anachukua ule mti ule ule anaweka pia unageuka nyoka. Kwa hiyo ni mfano nakwambia ni kwa nini, yaani kuwa prepared. Kama una maono makubwa, tafuta passport ukuwe nayo, jua jina ya governor, kama ni Steve Mutuku umjue. Kwa unapitia Makueni County, unawasalimu, unawapatia CD ya bure. Hiyo ni bakora yako unaitumia kisawasawa. Si ungoje mkutano wa wanasiasa, wewe unaenda kucheza pale kisha kupatia shilingi 50. Mnanielewa kweli? Haya, ya tatu nitasema heshimu wenzako. Sije ukamwambia mzee wakati wako ulipita na serikali iliyoisha. Kwa hivyo sisi mavijana wenye tumebobea tupe nafasi. Unanielewa? Mnanielewa kweli? Usije ukasema yule ni mama haezi akaimbia rais wa taifa hili, ama usije ukasema huyu ni maskini, ama usije ukasema wao wako nyuma na mimi niko mbele. Mkiheshimiana, mimi nitakwambia kufika kwangu hapa, nikimheshimu kama ni Mike ama ni Mercy Masika, kuna wakati anaitwa Kenya Airways Coca-Cola, anaambiwa dada, tunataka, tumenunua ndege mpya, tunataka wakati inapotua katika uwanja wa ndege utuimbie, utatulipisha pesa ngapi? Anasema pengine milioni 1, si ndio? Alafu manager anamuuliza, na unaweza ukapata kijana ama mtu mwingine anaimba gospel lakini mwanamume, umenielewa? Kama tuko na heshima atakumbuka jina langu na aseme kuna RUFFTONE, si ni kweli? Amenitaja mahali penye sipo, si ndio? Nimepata kazi, sijapata? Huyo Mike anaweza kuwa mahali pengine Coca-Cola na wamuulize tunaweza pata msanii wa gospel wa injili, atanitaja ama atanitaja? Lakini kama nilikuwa nimemwambia we mtoto, wakati nilianza kuimba bado ulikuwa unatoka kamasi, unasikia, kuja polepole bwana. Yeye akipata hiyo Coca-Cola ataita nani? Atanikumbuka kweli? Umenielewa? Na kwa hayo machache, na pia ameniambia niseme kama ni kweli kanda inaweza kuwa na nyimbo 6 peke yake, ni ukweli. Kanda inaweza kuwa na nyimbo 6. Nilikuwa ninaona wakati nilipokuwa mdogo Franco Luambo Luanzo Makiadi alikuwa na nyimbo 4, nyimbo 5 na wimbo moja inaenda dakika kama 15. Sasa hata kuna album zingine za wimbo 4 peke yake. Kwa sababu niliambiwa nisizungumze sana, basi nampisha dadangu Mercy Masika Maswinde mleta kauli.
Baluya Banyakhana khushibala shino. Ati ndenya khutsia mwikhulu. Lakini mwikhulu ivula shortcut. Buli mundu you just have to follow the right route if you are to make it. Banga papa benyanga, abanga mama benyanga, khata bana benyanga, abanga papa benyanga, abanga mama benyanga, khata bana benyanga.
Me have to see that I mean I just really love God. When I think about him, me just praise him. Because I you know just merciful, wonderful, affordable, me say that is available. He sent his son Jesus Christ to die for me sin. Me have to see that I you know really suffer. This a man who no sacrifice all he had for me and you again. Me have to say that me just ready to not cry. When I mean I think about it, me no hell. I just call you brother and sister.